Okay, na ndio maana ukaita Asili Yetu.
Yeah.
Asili Yetu Ndondo Cup.
Ndondo Cup, yes.
Okay, sawa. Kwa kubwa ni kuja kuwajulisha Watanzania kuhusiana na Asili Yetu Ndondo Cup.
Yeah.
Okay. Sasa hapo ndo ambapo moja kwa moja pasi inakwenda mpaka kwa katibu ambaye ndiye mratibu wa mashindano, is it?
Ndio. Yes. Yeah.
Asili Yetu Ndondo Cup, utaratibu, mambo yatakavyofanyika mpaka sasa hivi, maandalizi yapoje, kabla ya kuanza kwa mashindano, tupate picha kutokea kwako.
Asante sana, asante sana. Kwanza tumejiandaa vizuri sana. Kwanza niwashukuru Access kwa sababu nimeona mnaishi asili yetu.
Okay.
Yaani kabla hatujaielezea zaidi kama vile tuita siku ya leo, lakini nimeona mnaishi vizuri sana. Nikaona mwana ndugu yangu Mkenge pale, da, yaani nahisi kabisa asili yetu hii hapa. Nimepita huko mitaani watu wanaongea, tumesikia asili yetu. Yaani kila kona tunapita, wengine wanapiga na simu kwa sababu namba ameweka pale.
Yeah.
Tunasikia sana.
Okay.
Kweli hilo niwapongeze Access kwa sababu mnaishi asili yetu.
Okay.
Asili yetu mwenyekiti kaongea kidogo, lakini tunagusa vitu vingi sana katika asili yetu. Pia tunakumbuka wakati sisi ni wadogo tulikuwa tunatembesha magari fulani yale ya waya, tulikuwa tunatengeneza mengine ya mbao yale, tunatembesha umbali wa hapa Access kwa mfano hapa mjengoni mpaka Mwanjelwa pale.